Watu wengi wanaongea mambo mengi sana kuhusu hii ajali. Akasema nipelekee salamu zangu, lakini nenda kawapatie milioni 10. Na sitaki kumuona kiongozi yoyote anawapangia matumizi.
Ni mkuu wa mkoa wa Kagera Albert Chalamila akiwa na makatibu wakuu wa wizara tano wakiongea na wavuvi wa Nyamkazi waliosaidia zoezi la kuokoa watu kwenye ajali ya ndege iliyodondoka kwenye maji ndani ya Ziwa Victoria na kupelekea vifo vya watu 19 huku 26 wakiokolewa. Pia ametumia nafasi hiyo kukabidhi milioni 10 iliyotolewa na Rais Samia kwa ajili ya wavuvi hao.
Watu wengi wanaongea mambo mengi sana kuhusu hii ajali. Wanasema tulikuwa wazembe, wanasema sijui kulikuwa kuna kitu gani. Lakini watu wanaoongea maneno hayo, ukimwambia apige mbizi hata moja hapa, sijui kama anajua. Ni watu ambao wanajua kuchonga kwenye midomo, lakini wakiwa na unafiki kwa mioyo yao. Ninyi ndio mliokuwepo hapa. Ninyi ndio mliokuwepo hapa. Hata mimi mwenyewe nimekwenda kwenye maji, lakini nikiwa nimepanda boti yenu kwenda karibu pale na ndege. Lakini watu wanaoongea kuhusu uzembe na kitu kingine, hebu tuwaulize, mbona jana hawakusema kabla ya ajali? Mbona hawajawahi kuleta hata shilingi moja kwa jumuiya ya wavuvi ili ninyi mje muwe na vifaa hapa? Mbona hawajawahi kuleta hata fedha ili nyinyi muwe na maisha mazuri ya kuokoa watu wengine swali kutokea? Kwa hiyo haya muone ni maneno ya wakosaji. Na hata vifo vya watu 19 vilivyotokea, sisi hatukupenda vitokee. Ninyi ni mashahidi, tumehangaika hapa kuokoa, lakini tunasema jitihada hazikuzidi kudra Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi kama mkuu wa mkoa naomba nitoe ushauri kwa makatibu hawa mbele yenu. Na huu ushauri nitakaotoa kwa makatibu wakuu, ningependa sana kama inawezekana waanze kuutekeleza, kwa sababu ndio matakwa ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jambo la kwanza, watu wengi wametupigia simu kwamba tunaomba tuchangie moja kwa moja kwenye akaunti ya kijana wetu Majaliwa. Mimi nimesema wala sio mbaya, lakini nikasema masuala ya uokozi yamefanywa na watu wengi, na watu waliofanya maokozi haya waliokuja na boti ambazo ndizo watu wetu walipandishwa kukimbizwa hospitali, hawako mbali, wako Nyamkazi hapa. Kwa hiyo moja ya ushauri wangu, watu kutoka kwenye ofisi yangu waje waratibu umoja huu kwa haraka, ufunguliwe akaunti kwa haraka, na akaunti hiyo ndio nitaisema kwa Tanzania nzima, pesa iingie kwenye umoja huo wa wavuvi wa Nyamkazi ambao umefanya kazi kubwa kwa ajili ya kuokoa watu. Ninyi mtukiwabadilishia maisha kwa kazi mlioifanya, itakuwa ni thawabu kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Lakini wapo watu watakaosema unazuia labda bahati ya Bwana Majaliwa. Hapana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameshamchukua Majaliwa, na hivi ninavyoongea yuko tayari chini ya vyombo vya dola, muda wowote anaondoka kwenda kufanya mafunzo na anakuwa askari wa zimamoto. Lakini swali, huyu Majaliwa anatoka kikundi gani? Anatoka kwa watu gani? Ninyi ambao ndio familia moja na Bwana Majaliwa, lazima pia thawabu, lazima pia kazi kubwa mlioifanya mnufaike nayo kwa mapenzi mema ya Watanzania. Lakini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nilipomwambia kwamba nakuja hapa asubuhi, akasema nipelekee salamu zangu, lakini nenda kawapatie milioni 10. Sasa pesa hizo nikaambiwa hakikisheni wanaweka kwenye akaunti ili zisije zikawaua wakaanza kugombana. Na kwa bahati mbaya mimi nilikuja nazo hapa. Nilikuja nazo hapa pesa. Sasa leo hii mwisho kesho, nataka mtendaji na wale wenzangu wote kutoka ofisi yangu kuwe kuna akaunti ya pamoja na uongozi wa haraka, ili milioni 10 hizo ziingizwe huko ndani kwenye akaunti hiyo. Kwa hiyo naomba niwaambie kitu kimoja. Rais wa Mtu mwingine amesema mkawapeni milioni 10, na sitaki kumuona kiongozi yoyote anawapangia matumizi. Ninyi mtakachokifanya kumwenzi vizuri rais wa nchi, mnaweza mkaitumia hela yote kufanya vitu ambavyo hata havieleweki, lakini kumuenzi rais wa nchi, naamini mtafanya kitu kinacholeta na kinachotunza kumbukumbu ya wema wake. Najua mtafanya kitu kizuri. Kama mmesema boti inaweza kanunuliwa kwa milioni 2 na injini ikanunuliwa karibu kwa milioni 5, kwa nini msinunue kitu kizuri mnachoweza kusema Samia Suluhu Hassan boti ambayo inafanya kazi zake vizuri, ambayo inafanya kazi ya umoja? Sasa mkifanya kazi kwa namna hiyo, mtakuwa mmefanya kazi moja nzuri sana. Na ile ahadi ambayo ameitoa rais kuhusu kijana wenu, kijana wetu huyu ndugu yetu Majaliwa, ninaombeni sana kwamba wapo watu ambao wangetamani pia wafanyiwe kama Majaliwa, lakini naomba niwaambie kitu kimoja: bahati ya mtu hailaniwi.